Tulivyokuwa tumeahidi tangia mwanzo ya kwamba taasisi hii ipo kwa sababu ya vijana, ipo kwa sababu ya Watanzania, kuwawezesha watu mbalimbali katika namna moja au nyingine kujikwamua au kupiga hatua kimaisha. Kumbuke kwamba taasisi ya Wasafi hata wakati naanza historia yake, kianza kama Diamond muziki, hakuwa yeye aliwezeshwa na watu kati ya kijana mdogo mtaani, akawezeshwa akaaminika. Tumepata nafasi sasa hivi, haimaanishi kama ni wakubwa sana, tuna uwezo sana, lakini kupitia sisi kaka zetu na watu mbalimbali tunaamini tukikusanyika tuna uwezo wa kuendelea kuwawezesha vijana mbalimbali. Siku leo tuna mambo mawili matatu, mambo ambayo katika mwendelezo wa kuendelea kuwezesha vijana wenzetu au kutengeneza fursa za kujikwamua. Na kabla ya kuanza kulitaja moja kwa moja, tuseme kwamba msimu wa ligi ya soka umeanza nje ya nchi na ndani ya nchi. Na sisi kama taasisi Wasafi ambao tumekuwa tukishiriki katika mambo tofauti tofauti, sanaa na kadhalika, tumesema kwamba dhima yetu ni kushikana, basi usishike upande mmoja tu, tuhakikishe kwamba tunatumia influence nafasi tuliokuwa nao kuwawezesha watu katika mambo mbalimbali. Kupitia Wasafi Bet, kampuni yetu ya kubashiri, katika hizi msimu wa ligi ambao umeanza, tutakuwa tuna mambo tofauti tofauti tunayofanya ambayo yataongeza chachu katika vitu ambavyo vinaendelea hususan katika soka. Na kama siku zote tunavyosema, watu wanapenda soka, wanapenda michezo, lakini Wasafi Bet tunakuwekea upate kufanya michezo, lakini ndani ya michezo pia uweze kutengeneza chochote kitu. Ndio maana tumekuja na kampuni ya kubashiri Wasafi Bet ambayo unaburudika na soka, unapenda soka, licha ya kupenda soka unakuwa humo ndani yake pia unaweza kutengeneza fursa ya kupata chochote kitu. Katika kuhakikisha kwamba hili swala linaenda vizuri, duniani nakwambia mjini watu, Wasafi Bet washirikiana na vitu au na watu tofauti tofauti. Tumeongeza namba ya mabalozi wetu, watu ambao tunaamini huwezi kuzungumza soka pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza kandanda pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza mtaa pasipo kuwataja wao, huwezi kuzungumza watu wanaopenda kuwezesha watu au kusaidia vijana pasipo kuwagusa wao. Basi kwa pamoja pia tumeshirikiana nao ili kuhakikisha kwamba wote kwa pamoja tunakusanya nguvu na tunawezesha vijana hususan katika upande wa soka. Balozi wote tumewahadi, tutawataja rasmi, lakini ukiacha hivyo, kwa kutambua na kuthamini na kuona nguvu iliyokuwepo kiasi gani, kakaangu Shaffih Dauda kupitia Ndondo Cup amekuwa akiweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba kupitia soka au kandanda watu wanaona vijana vipaji vyao vinaweza kuonekana. Amekuwa amefanya kwa muda na ukubwa wake kila mtu anajua. Watu wanafahamu vijana wangapi wametokea katika Ndondo Cup, leo hii wanacheza katika timu kubwa, na hata wengine sasa hivi wapo katika negotiations au katika dili za kwenda kucheza hata nje ya nchi. Kuna wengine maka wanatokea kwenye Ndondo wanaenda moja kwa moja kwenye nchi zingine. Kwa sisi kama Wasafi Bet sio tu kuitazama kama ni burudani, lakini tulitazama kwamba kaka yetu huyu
Ni mwenye nia kuhakikisha kwamba anatengeneza fursa na ajira kwa vijana wa Kitanzania.